Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuliocheza mechi nzuri. Mechi ilikuwa nzuri na ilikuwa ni mechi ambayo imetupa kile ambacho tukipata kama Prisons. Jambo la kwanza halikuwa pesa. Jambo la kwanza ilikuwa kupata point tatu muhimu za kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa maana timu itoke nafasi ya 11 mpaka nafasi za juu. Tumefanikiwa kwa lengo la kwanza. Lengo la pili ilikuwa namna gani tunawapa raha mashabiki wetu. Lakini mdhamini wetu aliyekuja hivi karibuni, Silent Ocean, kampuni kubwa ya kimataifa kusafisha mizigo hii. Imekuja kulu nzima toka jijini Dar es Salaam. Wamekuja kuipa ukubwa Tanzania Prisons na thamani na heshima ya Tanzania Prisons. Yes, thanks God tumeshinda mbele yao. Hawa jamaa wamefanya mambo makubwa sana kwenye timu. Kuna mzigo wa milioni 10. Milioni 10 leo wanadai wasinidai. Waniache kwanza nitumie hii raha ya Silent Ocean. Kwa hiyo mzigo tunao, tumepata cash jioni ya leo pale kambini na wachezaji kwenda kuneemeka na mzigo huu. Kwa kwanza tunamsifu na kumshukuru sana Kansela Salah, mkurugenzi wa Silent Ocean, kafanya kazi kubwa na tunamwambia hatutomwangusha, tutapambana mpaka tone la mwisho. Jamani, raha ya choo aanze kutumia fundi choo. Kwa fundi choo tumeanza kukitumia choo, tunajua choo kiko vipi.
Miongoni mwa kauli ambayo ulizungumza tangu hapo jana ukasema usimsifu yule unayekimbia, ila msifu
Ya maana yangu ilikuwa kwamba mkiwasifu anavyocheka mtafuta machozi anavolia. Nafikiri mmeona. Nafikiri mmewafuta machozi. Mmewaambia wamecheza vizuri. Nashukuru kwa kuwa mmefanya kitu kizuri. Ndio uungwana, ndio Tanzania huo. Lakini mimi binafsi niwaambie Silent Ocean, bwana tunashukuru sana boss.
Shukrani sana.
Na nafikiri uwaambie mzigo tumeupata shehe.
Mimi sina mengi ya kuongea, lakini tu niseme kwamba kilichotuleta sisi ni kuja kukabidhi ile ahadi ambayo imetolewa na Kansela Salah wa CEO wa Silent Ocean, na tumekuja tumeshaikabidhi kwao.
Bwana mzigo upo, lakini niwaambie wachezaji msiwapigie simu. Silent Ocean hawana longolongo. Wakiahidi wanakuja nacho. Brother, mzigo wa milioni 1 watu wasiopungua 10 nyuma. Alafu hawa ni maaskari. Unajua hawa tuyache, lakini wamekuja wenyewe wamejipanga, mzigo umefika, tuwashukuru wao. Mkikaa, mkiondoka, semeni Silent Ocean baba lao.
Lakini kwa namna wa kikosi kilivyocheza mpira huu, nadhani ni kwa sababu ya hizo fedha au huu moto mlioanza nao na Azam FC, unadhani ndio upeleka mpaka katika mechi zinazofuata au ni vipi?
mimi nataka
Tulianza kula zabibu kwanza kule Singida. Tulianza kula zabibu kule Singida za Dodoma na tulionyesha watu hatujabahatisha. Tumecheza mechi na Simba, nafikiri mliona kisu kilikuwa butu, mmeona ng'ombe alipona, tumeingia uwanjani tupata matokeo. Mimi ni wasifu Azam, wana timu nzuri, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, lakini Prisons tuko bora, tuko bora zaidi. Tumecheza katika mchezo kutafuta matokeo. Nimesema na nasema tena, target haikuwa milioni 10. Kansa anachokifanya anaongeza hadhi ya Tanzania Prisons, anaongeza heshima ya Tanzania Prisons kwa jinsi ilivyo Silent Ocean. Anataka Prisons pia iwe hivyo. Focus ya kwanza kwa point 3 tuweze kuchumpa kwenda juu. Huwezi kudhaminiwa na Silent Ocean na buruza mkia. Unaidhalilisha kampuni kubwa kama ile. Unamdhalilisha Kansa Salah brother. Kwa hiyo tuliingia kwanza kupigania hadhi ya nembo ya mdhamini, lakini pili nembo ya Tanzania Prisons, na tatu kumpa heshima mkuu wa jeshi la magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka. Ama hakika anameremeta. Ama hakika Salah anameremeta. Mimi mwenyewe nameremeta. Silent nameremeta. Waandishi mnameremeta. Jamani tuko vizuri? Tukutane kwenye dina usiku.
Okay, sawa. Mchezo unaofuata dhidi ya EF unawaambia nini? Safari ndio imeanza au tusubiri nini?
Bahati mbaya si kila mchimba kaburi anaweza kazikwa yeye. Unaweza ukachimba afu kaja kazikwa mwenyewe. Kwa kaburi ulilochimba mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua muda anaokuchukua.
Hii ukiwa una maana gani?
Namaanisha kwamba unaweza ukashinda hapo kwenda kafukiwa na EF, kwa sababu unaweza kana chimba kaburi kwa hivi sasa. Sasa tunaogopa mchimba kaburi akakufukia wewe ambaye ni mzima. Kwa hiyo utakwenda kupambana kwa heshima kubwa. Alafu nataka niwaambie ile mechi milioni 100, kidraw milioni 50.
Maana unaonekana kama unaogopa, na hapo jana ulikuwa na nguvu kifua mbele ukawaambia hapa uchomoke. Hii inakupa taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa F? Unaongea kinyonge sana.
Hatumdharau chizi kwa kumkimbiza. Tunamheshimu, ndio maana tunasia tuwezi kuwapa chizi. Tutakwenda kupambana nao uwanjani.
Hizo bilioni siku zikikosekana, mimi mtakuwa chini ya kiwango
Tutapambana kwa sababu Silent Ocean wapo, hawajafa. Hata ikiwa haipo tutapigania nembo ya Silent Ocean.
pamoja sana.